Kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA imevitoza faini ya shilingi milioni 5 baadhi ya vituo vya redio na kutoa onyo kali na kuwa chini ya uangalizi kwa baadhi ya televisheni za mitandaoni. Kamati hiyo imefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kuwa vituo hivyo vimekiuka kanuni za mawasiliano zinazohusu maudhui ya utangazaji. Henry Mabumo ndiye mwenye undani wa ripoti hiyo.
Wawakilishi wa vituo mbalimbali vya redio wamekusanyika hapa katika ofisi za TCRA baada ya kuitikia wito na kusikiliza makosa, onyo na adhabu kutokana na kukiuka kanuni za maudhui ya utangazaji.
Kuhusu kosa la kushabikia na kutangaza vitendo vya ngono, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Wasafi Media Online TV. Kwanza, wanapewa onyo. Pili, wanatozwa faini ya shilingi milioni 5 itakayolipwa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kamati ya maudhui imeridhika kuwa Carry Mastory kupitia channel yake ya YouTube wamekiuka kanuni tajwa za mawasiliano ya kielektroniki na posta za mwaka 2018. Hivyo kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Carry Mastory. Wanapewa onyo kali. Pili, wanawekwa chini ya uangalizi kwa muda wa miezi 6 pamoja na kutahadharishwa kuwa hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao iwapo hawatajirekebisha ndani ya muda huo uliotajwa. Tatu, wanatozwa faini ya shilingi milioni 5 itakayolipwa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Kuhusu kile cha jahazi kinachorushwa Punda akasema.
Kamati ya maudhui imejiridhisha kuwa Clouds Entertainment FM Radio wana udhaifu mkubwa katika maandalizi na utayarishaji na pia usimamizi na uhariri wa maudhui yao. Kamati ya maudhui inaamua kutoa adhabu ya kukifungia kipindi cha Jahazi kuanzia leo. Uamuzi huu umefikiwa kutokana na kamati ya maudhui kubaini kuwa Clouds Entertainment FM Radio imekuwa ikitenda makosa ya aina hii mara kwa mara kupitia kipindi hicho cha Jahazi.
Katika hatua nyingine, akatoa wito kwa vituo vya redio vilivyoingia mikataba ya kurusha matangazo na redio za nje ya nchi.
Kutokana na makosa yaliyobainika, kamati ina ushauri kuimarisha usimamizi wa maudhui yao ili kuepuka utangazaji wa maudhui yanayovunja sheria, kanuni na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Wanashauriwa kupitia upya mikataba yao na vyombo vya utangazaji wa habari vya nje ili kuhakikisha masharti ya mikataba yao yanazingatia sheria, kanuni na maadili ya uandishi wa habari na utangazaji pamoja na masharti ya leseni waliopewa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.